Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Leo. Noma sana bro, umekuwa na time fulani ya kimya kidogo, lakini tunaona kuna comeback ya maana sana ambayo umeifanya, ngoma mbili ambazo umetuletea ambazo ni audio.
Yeah.
Tuzungumzie kwanza ngoma hizi na plani za video pengine zipoje?
Video zinatoka next week. Tunajaribu kupigania hizi audio ziwafikie, alafu tunawatolea na video. Unajua wiki iliyopita kwa kuna msiba, wiki hii pia kuna msiba msanii wetu. Kwa hiyo tuendelee kupromote mziki wetu ili ufike katika mwafaka mzuri. Kwa hiyo nimetoa audio mbili, next week video mbili.
Okay, ngoma ni aina fulani hivi ya ngoma ambayo zina bang sana, lakini moja kati ya comment ambazo nimekutana nazo 4 5 hivi zinazungumzia kwamba kwa nini zile audio umeweka kama katuni fulani hivi za misambwanda.
Misambwanda si ndio inapendwa Tanzania, hii ni Afrika. Waafrika wanapenda misambwanda. Kwa hiyo wape misambwanda yao waiangalie.
Kwa hiyo hata kwenye video tutegemee yale maajabu ya misambwanda yatakuwepo.
Nahisi atakuwepo, nahisi.
Okay, lakini pia Bob Junior tumemzoea ni aina ya msanii na producer ambaye ngoma zake zimekuwa na midundo fulani hivi ya tofauti, right? Yani ukisikia ngoma ambayo ni ya amepika Bob Junior, beat tu bila sign tune, unaweza ukajua kwamba hii beat imetokea Sharobaro Records. Lakini hizi ngoma mbili zimekuwa ni tofauti kidogo, kama umehama kidogo. Nini?
Nimehama kidogo kwa sababu ya muziki. Unajua kila miaka muziki inabadilika. Kuna kipindi Vitz gari ilikuwa inauzika sana ndogo, lakini sasa hivi IST inauzika sana. Kwa hiyo nilikuwa tuende na wakati. Watu kitu wanachokihitaji wape muda mwafaka wa muziki uliopo. Ufanye muziki tofauti ambao upo no trend, utaonekana bado ni wa zamani. Kwa hiyo lazima uende kisasa.
Bob anakwenda kisasa. Kuna time lakini pia ulitupostia video clip ukiwa na Diamond Platnumz. Lakini pia uliweka caption ambayo muda mfupi ambao ungefuata ungeweza kuachia project pamoja na Diamond, lakini tunaona ni time ndefu imepita hatukuona hiyo project vipi?
Nilikuwa busy na masomo, nimemaliza masomo yangu, so now niko tayari ku release kazi. Na ndio maana umeona hata kipindi ambacho nimepost niko na Diamond tukasema tunatoa ngoma, ikadelay ile. Sababu masomo yangu sikuyamaliza. Kwa hiyo nimeyamaliza kuanzia sasa hivi huu mwezi wa sasa na mpaka mwezi wa 12 nitakuwa nimetoa karibia ngoma 20. Na nyimbo itakayokuwa ya mwisho ndio itakayouzia album. Kwa hiyo nitakuwa imetoa na Diamond Platnumz.
Huu ni mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 12 ngoma 20. Kwa hiyo tutegemee wiki jiwe wiki jiwe.
Wiki jiwe, wiki mbili jiwe, wiki jiwe, wiki mbili jiwe hivyo.
Okay, one day ago tumeona pia video clip kwenye Instagram account yako, lakini imetembea pia kwenye account tofauti ikikuonyesha wewe pamoja na baby mama, lakini ukiwa umeshikilia ile misambwanda ambayo tunaiongelea, alafu ukasema na nyonyo utamu wa baby wangu, nasikia ni mtamu hatari.
Sinasikia raha kwa sababu yule mwanamke ananukia rudi kila sehemu, ni ananukia. Kwa hiyo nikimbusu popote nahisi kama nimembusu kwenye mdomo.
Wadau wanasema kwa nini umekimbilia kushika lile eneo ambalo pengine watu huaga wakisikia wanaona da sehemu moja tofauti sana Bob.
Mimi sehemu ile naona ndo ya faraja kwangu kwa sababu msambwanda si ndo habari ya mjini. Na pia yule mtoto ananukia kuanzia unyayo mpaka kwenye utosi. Kwa hiyo kila ninapombusu, napomgusa, mimi nasikia tu faraja na nasikia raha na nasikia utamu balaa.
Okay. Kipindi cha zamani kidogo nataka kufahamu kwamba kuna tofauti yote. Kipindi cha zamani kidogo nimekuwa nikiona wife wako ambaye umekuwa ukimposti, alikuwa kidogo ambaye alikuwa akivaa kama mavazi ya stara sana. Alikuwa mwanamke kama wa stara sana. Lakini tumeona imekuja kama ikabadilika, baby mama siku hizi akawa anavaa nguo fulani hivi za kumkosha Bobu. Ni baby mama mwingine au ni yule yule ambaye tulikuwa tunamuona kipindi kile?
Ana baby mama mwingine, mimi ni mtu wa kupendwa na wanawake wengi, so yule ni mwanamke mwingine. Na ukimwona mwanamke nimeachana naye alikuwa anampenda Bob Junior, ampendi Rahim. Ukiona mwanamke tu nimeachana naye, basi jua alikuwa anampenda Bob Junior. Na ukimwona mwanamke nakaa naye muda mrefu mpaka anazaa naye, jua huyo anampenda Rahim, jina langu la kweli. Kwa hiyo wote ambao nimeachana nao hawakumpenda Rahim, walikuwa wanampenda Bob Junior. Na mapenzi yanahitaji uhalisia wa binadamu. Kwa hiyo tuachane na hizo mbanga, tuongee mambo mengine.
Okay. Bob Junior pia ni moja kati ya msanii na wanadamu ambaye anasifika sana kwa mitupio. Unaamini Bob mpaka sasa hivi bado ni msanii ambaye anaongoza kwa mitupio na ataendelea kuwa rais wa Masharobaro dunia mpaka inakwisha?
Hamna rais mwingine wa Sharobaro, ni kama Nyerere atabaki kuwa Nyerere Tanzania. Na Sharobaro ni mimi rais wao na ndo Nyerere wa Sharobaro. Na hakuna mtu yote atakayezidi matukio, kwa sababu kwa kipindi hichi matukio yote makubwa ni kutoka kwa Bob Junior, Mr. Chocolate, Sharobaro President baby.
Noma sana bro. Tunaizungumzia comeback ya ngoma kwako sasa hivi. Lakini pia vipi kuhusu project za Sharobaro Records, kwa maana pia project za wasanii wengine tofauti na wewe kutokea kwenye studio yako?
Project zote zitatoka kutoka kwenye studio yangu nyingi, na mtawasikia watu wengi na ngoma nyingi, kwa sababu mwenyewe nimeshaacha mambo yote na niko tayari, nimeshamaliza masomo yangu. Kwa hiyo ina maana niko free kufanya kazi za studio, na sasa hivi nitakuwa makini zaidi kwenye studio zaidi.
Okay. Bwana, Bob Junior anakuambia sasa hivi atakuwa busy sana studio na project zinakuja sana. Lakini ambacho nimekigundua kwamba Bob Junior ni mzee wa ile michezo ya unamalizia mwenyewe.
Ndo nini?
Michezo ya amba.
Hiyo sijui ni yani na alamba.
Wewe umesema Bob unapenda misambwanda.
Samsamo na
Pia video tumeona baby mama unamshika unambusu msambwanda.
hasa nikimbusu haimaanishi kuwa nafanya huo mchezo. Mimi sifanyi. Mimi Mwislamu. Sifanyi michezo ya kaumuluti, hapana. Sitaki ya mama.
Okay Bob, tunakushukuru sana pia umekuwa na comeback nzuri.
Yeah.
Nadhani pia mashabiki zako watakupokea. Cha mwisho, tumeona ngoma ya Oyoyo ni ngoma yako ambayo kwenye video zako YouTube ina viewers wengi sana kuliko video zako zote. Wewe pia unaamini kwamba Oyoyo ndio ngoma yako kubwa sana?
Ile hapana, ngoma yangu kubwa ni Chumu. Unajua kipindi kile kwa YouTube hamna. Na hata kwenye YouTube yangu mpya ambayo nimeingia na ngoma hawakupata ile lesson ya kuingiza ni Chumu. Kuna na nini, kuna kizembe, kuna kimbiji. Kwa hiyo unajua wasanii wengi wa kipindi hichi wamekuwa na account za YouTube mwaka miaka miwili. Kuna watu wengine wajanja walianza miaka 5 nyuma. Kwa hiyo unakuta kwamba wale walo upload video zao awali wanakuwa na view nyingi. Kwa hiyo ni hivyo, ngoma yangu kubwa zaidi ni Chumu sana katika mziki wangu wote niliowahi kufanya.
Okay, tunakushukuru sana kwa time yako.
Thank you, thank you, thank you, thank you bro.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.